Leo hii tumekutana hapa na wadau wa utalii wa mkoa wa Dodoma, huku ikiwa ni kikao cha kwanza kabisa cha wadau wa utalii kwa mkoa wa Dodoma. Labda niseme lengo la kwa nini tumekutana na wadau hawa leo. Itakumbuka kwamba Bodi ya Utalii Tanzania TTB sasa hivi tumefungua ofisi ya kanda hapa Dodoma, ambapo kwa sasa hivi ina operate kwa mikoa miwili kwa maana ya Singida na Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu Dodoma ni makao makuu, tukaona ni vyema tuanze kukutana na wadau wa Dodoma, wadau wa utalii, ili tuweze kujua mawazo yao na michango yao kwamba ni nini kifanyike ili kujaribu kuinua huu utalii wa mkoa wa Dodoma. Tunashukuru mwitikio umekuwa mzuri, wadau wamefika na wamechangia mawazo ambayo kiukweli tunayachukua na tunakwenda kuyafanyia kazi ili tuanze kuona matunda ya utalii katika mkoa wetu wa Dodoma. Matarajio yetu kama Bodi ya Utalii ni kwamba tunategemea huu ushirikiano kati ya Bodi ya Utalii na wadau wa utalii hasa kutoka kwenye private sector utaendelea kuimarika, na kuimarika huku kutasababisha pia kuongezeka kwa idadi ya wageni ambao watakuwa wanakuja Dodoma mwaka hadi mwaka. Nipende kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wadau wa utalii ambao wako ndani ya Dodoma na wale ambao wako nje ya Dodoma kwamba fursa za uwekezaji katika utalii kwa mkoa wa Dodoma zipo na wageni Dodoma ni wengi. Kwa hiyo wanakaribishwa kuja kuwekeza, lakini pia wanakaribishwa kuja kutembea, kujionea vivutio mbalimbali ambavyo Dodoma imebarikiwa kuwa navyo.
Naitwa Mwajabu Abdalla Nyamkomora, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uwekezaji, viwanda na biashara mkoa wa Dodoma. Tunaipongeza Bodi ya Utalii Tanzania kwa kuanzisha ofisi yao ya kanda ya kati hapa Dodoma. Kwetu sisi huu umekuwa ni ujio ambao unatupa faraja kubwa, na kama mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule ambaye naye alikuwa na maono makubwa sana ya kuibua vyanzo vya utalii vilivyopo mkoani kwake, na hii kazi tumepewa tukishirikiana na Chuo Kikuu cha UDOM pamoja na wadau wengine, lakini pamoja na ujio wa Bodi ya Utalii itatusaidia kuweza kutengeneza vivutio ambavyo vipo vingi Dodoma, lakini kwa bahati mbaya hivi vivutio vimekuwa havifahamiki kwa watu wengi. Kwa sasa hivi tupo kwenye kukamilisha zoezi kwanza la utambuzi wa hivyo vivutio, lakini na maeneo mengine yanatakiwa yafanyiwe utafiti zaidi ili kuweza kuwa na takwimu sahihi ambazo zitasaidia kuweza zitawasaidia watalii wetu wanapokuja kupata kitu ambacho kimekamilika, kwa sababu maeneo mengi bado yanakuwa na taarifa hazijakamilika sawa sawa.
Majina yangu naitwa Fred Makongochi. Kwa maoni yangu kama mdau kuhusiana na kikao kazi cha leo na wadau wa utalii hapa makao makuu Dodoma, ni kwamba utalii una faida kubwa sana kama tukiwekeza katika wataalamu wa ndani ambao wanaweza kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kuandaa taarifa za uhakika kuhusu vyanzo au maeneo ya utalii. Inakuwa ni ngumu sana kuvitangaza vivutio vya utalii au kuvikuza ikiwa kutakuwa hakuna details za kutosha kuhusiana na vivutio husika. Kwa hivyo hata mimi mchango maoni yangu leo na mchango wangu kote ni kwamba Bodi ya Utalii Tanzania wawekeze haswa katika tafiti. Tafiti zifanyike za kutosha ili tuwe tuna maelezo ya kina na ya ukweli ya kutosha kuhusu maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii. Kuanzia hapo tutakuwa tuna ile nguvu ya kusema sasa tunavitangaza, sasa tunakaribisha watu waje kwa ajili ya kuweza kuvitembelea. Naamini mpokelewa maoni kwa uzuri sana, na huko ndiko ambako tunatarajia, maana wataalamu tumeona leo pale, wataalamu wa tafiti mbalimbali. Kwa naamini kabisa kwamba kikao kazi hiki kina nguvu na tunaenda kuwa na Dodoma yenye vivutio vingi vya utalii na kutuingizia pesa za ndani na hata nje pia kwa ajili ya